Ndani ya miaka 7 hiyo awe amepata moja, mbili, tatu. Kunaweza ukaajiliwa pengine kufanya kazi za ndani, ukawa unanyanyaswa, ukawa unafanyiwa hivi. Sasa kama hauna lengo unaweza ukaacha kazi. Lakini kama una lengo unaweza ukatumikishwa vile watakutumikisha, kwa sababu hata kama watakutumikisha hautaisha. Ndo wanakuandaa kwa ajili ya kuwa mvumilivu na mstahimilivu zaidi. Wao watafikiri wanakutesa, wewe kuletea hii kifua na hii kifua hapa hivi, wanafikiri wanakuonea, kumbe ndio wanakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa zaidi. Sasa ukiwa mjinga, hauna goal, hauna shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Langu la mizabibu nisiyoitenda, basi nilipotumaini ya kwamba litazaa zabibu, mbona limezaa mizabibu mwitu? Mstari wa 5. Haya basi, sasa nitawaambia nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitaru chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitakobolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miba, nami nitayamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa hiyo ni hatari sana Mungu anapotarajia jambo halafu na wewe unaangalia mambo yako. Unaweza ukatoa kamlio ka ajabu sana. Wale mnaoandika ni Isaya sura ya 5. Maana wengine hawana Biblia. Unasoma ya kuacha kufanya ulichozaliwa kufanya au ambacho Mungu alitaka ufanye. Huwa anaondoa kabisa vitu ambavyo vingekukinga na mabaya. Kwa hiyo kuna vile Mungu anatarajia. Ni sawa na mzazi anasomesha mtoto, kuna kitu anatarajia. Sasa anapoona unaenda nje na matarajio yake, anaweza kuondoa. Kwa hiyo utasoma hapo utaelewa. Haleluya. Kwa hiyo yashike hayo kwa ajili ya kuendelea katika Mungu. Amina. Wangapi humu una kazi? Katika ile kazi hiyo amepanga. Sasa nataka uvunje ukuta fulani, uache kufanya tu kazi kwa sababu unafanya kazi. Kwa sababu unapofanya kazi tu kwa sababu unafanya kazi, hautakuwa na discipline na kipato cha hiyo kazi. Na hautaona mabadiliko. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kawaida tu, sio ya kiroho, ya kawaida. Unapofanya kazi ya uchimbaji, usiifanye tu kwa sababu hauna kazi nyingine. Unatakiwa kuifanya hiyo ndiyo kazi itakayokutoa kukupeleka kwenye kazi nyingine. Kwa wale wazee wa gia na shimo wa breki na shimo, Wauza matunda sijui, wanaoajiriwa kufanya kazi za ndani, kazi nyingine. Sehemu sasa hiyo ya kwamba ni ya kuinuka kwako. Hali hiyo itakufanya uwe na discipline na kipato cha hiyo kazi. Hiyo ni hali ya kawaida. Sasa tunakuja katika hali ya kiroho. Tunakuja katika hali ya kiroho. Yakobo alipata mke kwa kazi ya kuchunga. Hilo ni eneo la kwanza. Lazima uwe na shabaha kwenye kazi unayoifanya. Hata kama unasoma, usisome tu kama mpumbavu fulani hivi. You must have a goal. You must have a goal. And don't lose your focus on that goal. Kunaweza kutokea mawimbi na sauti nyingi. Na watu wengi wanaweza wakatoka kwenye kazi fulani kwa kuipuuza, kwa sababu mtu huyu haelewi. Yakobo lazima uwe na aim, lazima uwe na shabaha katika kazi hiyo unayoifanya. Sasa wewe nisikilize kama redio. Nisikilize kama redio. Sasa wengi mnafanya kazi lakini hauna shabaha yoyote kwenye hiyo kazi unayoifanya. Hata ungeulizwa what is your aim? What is your goal? Upo tu unafanya kazi. Unasoma ili iweje? Unafanya hiyo kazi ili iweje? Unaweza ukamuuliza mtu, kwa nini unataka uolewe? Unaolewa, unataka kuolewa ili iweje? Yaani hiyo ni shida pia kwa vijana na kwa mabinti pia. Na hili sasa ni tatizo sio dogo. Haleluya. Yakobo alipata nini? Kwa kazi ya kuchunga. Sio kwamba alikotoka walikuwa maskini, no. Kwa hiyo usibweteke kwa sababu nyumbani kuna vitu sio vya kwako hivyo. Usibweteke kwa sababu mume wako ana kazi fulani, hiyo kazi sio ya kwako. Siku akiondoka na kila kinachomhusu kitaondoka. Inaweza ikawa polepole au kwa haraka. Mimi nilikuwa mmoja wapo kwenye familia ya watu ambao walikuwa hatujui njaa. Na tulikuwa tunaona watu wanakuja kulima vipande nyumbani. Swala la mafuta pale ya kula yale lilikuwa ni hizo lita 20 20 zile ndo zilikuwa zinakuja hizo. Kwa hiyo kijijini pale sisi tulikuwa familia ya wajanja. Mwenye mali ulifika muda akaondoka, Na mali nazo ziliondoka, kwa sababu hakuna mwenye kuziendeleza, kwa sababu mwenye ufahamu na alichokuwa anakifanya. Sasa nataka uangalie hapa, Yakobo kwao kulikuwa na mali, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mtoto wa tajiri. Narudia tena, Yakobo alikuwa ni mtoto wa mtoto wa tajiri. Yakobo alikuwa mtoto wa mtoto wa tajiri. Kwa Kiswahili kifupi, Yakobo alikuwa mtoto wa tajiri ambaye ni mtoto wa tajiri. Nataka usome hapo Mwanzo, inasemaje Biblia yako katika afya ya uchumi? Nataka umjue huyo tajiri sasa. Ndani ya miaka 7 hiyo awe amepata 1, 2, 3. Kuna uwezo ukaajiliwa pengine kufanya kazi za ndani, ukawa unanyanyaswa, ukawa unafanyiwa hivi. Sasa kama hauna lengo unaweza ukaacha kazi. Lakini kama una lengo unaweza ukatumikishwa vile watakutumikisha, kwa sababu hata kama watakutumikisha hautaisha. Ndo wanakuandaa kwa ajili ya kuwa mvumilivu na mstahimilivu zaidi. Wao watafikiri wanakutesa, wewe kuletee hiki kifua na hiki kifua hapa hivi, wanafikiri wanakuonea, kumbe ndio wanakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa zaidi. Sasa ukiwa mjinga, hauna goal, hauna shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama unanielewa? Kwa hiyo kazi lazima izae kitu. Kazi lazima izae kitu, izae kazi, izae kitu, izae mtu, izae hiki, izae hiki, izae nyumba. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe. Yakobo kwenye kazi ya cowboy, wanaita hivyo wazungu cowboy, au pengine wangeita cattle boy, lakini mara nyingi wanaita cowboy. Alipata mke. Je, kweli aliishia kupata mke tu? Hapana. Baada ya kupata mke, hiyo hiyo kazi, akaenda mbali zaidi, akapata na mali. Inasema Biblia akabadilishiwa mishahara zaidi, lakini yeye sasa alianza majukumu ya kiroho. Walipatana kwamba wanyama wenye mabaka mabaka ndio watakuwa mshahara wangu. Baada ya kumaliza mshahara wa mke, hakuacha kazi. Penye mali usitoke haraka, ndicho alichosema yeye moyoni mwake. Baada ya kumaliza mshahara wa Lea pamoja na Raheli, maana aliwachukua wote wawili kwa ni miaka 14, akaanza tena sasa mbio za kufukuzia mali. Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Biblia yako? Apostle pale.
Yakobo
Kabla ya fito.
Akamwambia,
Unajua jinsi nilivyokutumikia
na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu,
na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu,
maana mali yako ilikuwa haba
maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja,
kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi.
nayo imezidi kuwa nyingi.
Bwana akakubariki kila
Bwana akakubariki
nilikokwenda.
kila nilikokwenda.
Basi sasa utaangalia lini mambo ya nyumba yako
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu.
mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu.
Alisemaje?
Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na malakalaka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na malakalaka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu, na haki yangu itajishuhudia katika siku zijazo.
Sasa unaweza ukaona kundi lote halina hao wenye madoa madoa wala malaka malaka, kwa maana ya pundamilia, lakini shabaha yake sasa pia anataka apate mali. Hatua inayofuata sasa ni mambo ya kiroho. Kabla sijaenda kukuombea leo, kuna vitu lazima uvielewe. Haleluya. Hili ni jambo kubwa sana. Kuna kitu ambacho nilitaka ukielewe hapa, nacho kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Labani akamwambia, iwapo nimepata, mstari wa 27 sura ya 30, iwapo nimepata fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Lazima ufanyike kuwa baraka unapopatia baraka. Narudia tena, lazima ufanyike baraka unapopatia baraka ili uendelee kupata baraka. Na Mungu akupe hicho kibali cha Yakobo kwa jina la Yesu. Kibali cha Yakobo kiambatane na wewe kwa jina la Yesu. Unapopatia baraka ufanyike baraka. Na wakishagundua kwamba wanafanikiwa kwa sababu yako, na inawezekana tu uwe na nguvu za Mungu. Yakobo aligundua huyu mtu akiondoka nimeisha. Ndipo sasa akasema mshahara wako utakuwa, ndio yakaanza mambo ya bageni sasa, mpaka anauliza unataka mshahara kiasi gani? Wale mlio na ajira, Mungu akawape neema ya mshahara mzuri kwa jina la Yesu. Hata uliye na kazi, hiyo kazi ianze kukulipa. Hiyo kazi kuajiri, sio wewe umejiajiri, hiyo kazi kuajiri ianze kukulipa. Sasa kutoka kwenye hiyo kazi kuzaliwe kazi.
Mdogo. Asifiwe yeye asiyebadilika. Kabla tujaenda kuomba leo, nataka kwanza ujue haya. Kwa maana naweza kusikia upako. Kwa maana kuna watu pia ile hali ya kawaida ni kama ulishafungwa. Yaani ile hali tu ya kawaida ulishafungwa, yaani ni kama uko kwenye keji fulani. Unafanya tu kazi kwa sababu unafanya kazi, lakini in short ni kama taa iliyozimishwa. Sasa leo kutatokea mabadiliko. Mabadiliko lazima yatokee kiroho na kimwili, akili yako ipambazuke. Uanze kuwa mtu mwenye shabaha isiyofifia. Kwa sababu unaweza ukawa unalaumu Mungu hakubariki, kumbe shida ni wewe. Na adui akisha kumaliza kwenye kuwa na focus, ni rahisi sana kutapanya mali zako kidogo kidogo. Wazo la Mungu ni kukubariki. Wazo la Mungu ni baraka. Nataka ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya